Na mpenzi mtazamaji wa Gusii Online Trends, nakukaribisha tena mara nyingine. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama kanda zetu, ningependa kwamba ukaweze kusubscribe, kushare na kulike. Pia ukaweze kuweka notification on wakati tunaweka kanda zetu, unazipokea moja kwa moja na kutazama na kusikiliza ama kujua yale ambayo yanaendelea kujiri katika nchi yetu ya Kenya. Katika akaunti hii ama katika YouTube hii tutakuwa tunaangalia mambo ya kisiasa, mambo hasa ambayo yanaathiri Wakenya. Na kwa hivyo kwa ajili ya wakati huu ningependa tukaweze kuzungumzia jambo ambalo hasa Wakenya wamekuwa wakijiulizia sana, Wakenya wamekuwa wakijikuna kichwa sana baada ya Rais William Samoei Ruto akiwa katika kaunti ya Mandera. Ikumbuke kwamba hapa ndipo machief waliweza kutekwa nyara na watu ambao wanafahamika kuwa kama Al-Shabaab. Rais alijitokeza akasema kwamba yeye kama rais wa taifa la Kenya lazima akae katika kaunti hiyo hadi wakati hao machifu watapatikana. Rais alionekana kuwa mfano mwema na kuonyesha yale ambayo anastahili kuyatekeleza katika taifa letu la Kenya. Lakini jambo ambalo Wakenya wamekuwa wakijiuliza, kuna vijana ambao wamekuwa wakitekwa nyara. Rais hajazungumzia mambo kama hayo. Kuna kijana mmoja ambaye alienda katika mbuga ya wanyama, huyo kijana akapotea. Rais hajazungumzia jambo kama hilo. Kuna vijana wawili katika eneo la Mlolongo hawajapatikana hadi wakati huu. Pia rais hajazungumzia jambo kama hilo. Lakini tumemsikia rais akizungumzia kwamba katika kaunti ya Mandera akisema kwamba mimi kama rais wa nchi ya Kenya, mimi kama William Samoei Ruto, rais wa nchi yetu ya Kenya, nimemwamuru naibu inspector Masengeli kuhakikisha kwamba au machifu wamepatikana. Baadaye alisema kwamba kulia, kushoto, magharibi, kusini mwa kaskazini, lazima hao machifu wapatikane. Hii ingekuwa mfano mwema rais, ama ingekuwa kitu ambacho kingefurahisha watu kama rais angeenda katika kaunti ya Nakuru mahali yule jamaa alipotea, mwenye alienda katika mbuga ya wanyama mahali alipotea, aseme kwamba nimemwamuru Inspector General ama nimemwamuru naibu Inspector General kwamba wahakikishe kwamba huyo jamaa amepatikana ndipo nitoka katika kaunti hii. Ama rais angejitokeza aende katika familia za wale ambao walipoteza wapendo wao ambao hawajapatikana hadi wakati huu katika eneo la Mlolongo, aseme kwamba nimemwamuru Inspector General, nimemwamuru Masengeli kwamba wanastahili watafuta vijana kaskazini, kusini mwa mashariki, wa magharibi, hao vijana wapatikane. Hiyo ingekuwa mfano mwema, ingekuwa ni jambo ambalo kila mmoja angemshukuru. Lakini sasa hivi sijui, labda kama hao machief ndio binadamu, hao wengine ambao wamekuwa wakipotea wao si binadamu. Rais, kama unatazama kanda hii, ni vizuri unapojielezea katika eneo la Mandera hivyo, pia jaribu kujieleza na kuzungumzia wale vijana ambao wametekwa nyara, wale vijana ambao wamepotea hawaonekani. Hiyo ndio itakuonyesha kwamba wewe ni rais ambaye uko na uwezo na mamlaka ya kulinda Wakenya. Kwa hivyo mtazamaji, hili ni jambo ambalo lilikuwa limekuna watu vichwa sana, wengine wakijiulizia maswali mingi, lakini jibu ambalo Linaendelea kuonekana ni kwamba rais anajua watu ambao wanateka nyara, watu ambao wanateka vijana nyara. Rais anawajua. Kama angewajua, angekuwa ameamuru Inspector General, naibu Inspector General, jinsi ambavyo ameamuru pale Mandera, katika kaunti ya Mandera, kwamba wakaweze kuenda wahakikishe kwamba hao watu wamepatikana. Nataka uangalie katika kanda hii, mpenzi mtazamaji.
Mimi nataka niwaambie hivi, usalama ni kitu ya muhimu sana. Usalama wa taifa letu la Kenya ni ya muhimu sana. Tunapigana na wahuni na wakora na wahalifu pamoja na magaidi, na kwa sababu hawa magaidi tumewalemea jana, kwa sababu ya kutaka kulete hali ya hofu sehemu hii, ati walienda wakashika machifu wetu. I want to promise the people of Mandera, hawa machifu lazima warudi nyumbani, na hawa wakora na wagaidi na wahuni tutapambana na wao. Nimekuja na Deputy Inspector General wa polisi yuko hapa, Bwana Masengeli, na nimemwambia Bwana Masengeli yuko area hapa. Bwana Masengeli nishamueleza ya kwamba juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, east or west, mpaka mambo haya yatatuliwe, kwa sababu we have significantly downgraded the ability of the Al-Shabaab to unleash violence to the people of northern Kenya. And we will not stop at anything until we make sure northern Kenya is safe like any other part of the Republic of Kenya. Walikuwa wanafikiria ya kwamba wakifanya hiyo maneno walifanya jana, ati ndio nisikuje hapa. Mimi sio ati nimekuja Mandera, nimekuja na Mandera na mimi nalala Mandera. Na ikizidi naweza kulala tena, kwa sababu hapa ni Kenya. And I must make it absolutely clear that every part of Kenya is important, and we are not going to cede an inch of our country to criminals and those who want to unleash mayhem in our republic. We will go after them, we will deal with them, and we will eliminate them. Tumekubaliana jameni?
Nakusihi mtazamaji ukazidi kusubscribe, kulike na kucomment. Wacha Mungu akaweze kukubariki.